Yes, bwana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwamba uko poa kabisa. Nachukua nafasi hii kuweza kukukaribisha ndani ya Serash TV. Langu jina naitwa Man Odo. Katika kipindi hiki cha Mtaa kwa Mtaa tutakuwa tunajadili mambo mbalimbali yanayotuhusu sisi wenyewe. Mada ya kwanza kabisa tutakayoanza nayo, je, kumsomesha mpenzi wako ni mapenzi ama ni kiherehere? Yes, bwana, nikukaribishe tena basi katika kipindi hiki cha Mtaa kwa Mtaa kutoka hapa Serash TV. Leo ninao washikaji hapa, tutajaribu kuangazia swala zima la kumsomesha mpenzi wako ni mapenzi ama kiherehere. Bwana, mambo vipi wazee?
Oh, habari vipi?
Shwari kabisa. Kumsomesha mpenzi wako ni mapenzi au kiherehere?
Ah. Kihelehele bwana.
Kumsomesha mpenzi wako ni kiherehere.
Kihelehele.
Kwa nini labda?
Kwa sababu 95% ya watu ambao wamewasomesha wapenzi wao wametendwa.
Inategemea na mtu mwenyewe unayemsomesha.
Yeah.
Wengine anasomesha anakuwa na malengo yake.
Yeah.
Ushanielewa?
Yeah.
Ina maana mtu anaona anaposomesha anaona kama anafanya kama anawekeza sehemu ili baadaye aje kuvuna kile alichokiweka.
Alichopanda.
Ushanielewa? Kwa hiyo wengine ni vihelehele. Asilimia kubwa tutasema ni vihelehele.
Bwana, mambo vipi bro?
Safi, mambo yakoje kaka?
Shwari.
Kama kawaida.
Naona mishemishe zinaendelea.
Bana, tuko tunaangalia angalia hapa kama mambo yanaweza kuwa mazuri, maana da hali yenyewe tete, si unajua ndugu yangu.
Sawa sawa.
Hatuna njia za kufanya.
Sawa sawa.
Eh.
Bwana, kwa mtazamo wako wewe unavyoona hivi kumsomesha mpenzi wako, kumsomesha na kumgharamia ni mapenzi au kiherehere?
Eh. Eh.
Kwa mtazamo wako wewe unaonaje hii?
Ah, ndugu yangu. Ah, ndugu yangu, kwanza cha kwanza mimi naamini kumsomesha mpenzi ni kiherehere.
Yeah. Kwa nini?
Wewe kama una akili timamu unamsomesha mpenzi.
Yeah.
Yaani mtu mwenyewe unaishi naye tu na date naye, muda mwingine kukuta kwao hufahamiki. Hautambuliki, hao wenyewe hawakujui. Haya, pote pote kama wanakujua alienda akakupeleka. Ikatokea kakusaidia unaenda kufanya nini? Utaenda kwenda kupigana? Kuna mtu alikwambia ndio kawapelekee hela. Sio mwenyewe ndio unakuwa umetaka. Hicho ni kiherehere.
Ah. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba swala zima la kumsomesha mpenzi kwa maana ya kumgharamia na kumlipia ada ni kiherehere.
Tena kiherehere kweli. Cha kutoa sasa ushauri kwa vijana wenzangu. Mtu yoyote kijana mwenzangu ambaye ananisikia maeneo haya saa hizi. Eh bwana bro, ikatokea kijana eti umemsomesha mpenzi, usitegemee unahisa wewe kwake. Umepotea. Toa hizo hela wazazi wako ndio wakali wako kawa nani kawajengea hata nyumba. Wao wazazi wanahangaika, wewe unakaa unaenda kusomesha mpenzi, ana faida gani kwako? Hicho ni kiherehere.
Kwa maana hiyo unataka kuniambia kwamba kumsomesha mpenzi ni bora hizo pesa uwahudumie wazazi.
Wahudumie wazazi watakupa hata utapata hata Mungu mwenyewe anaweza kukushushia neema. Kwa sababu ukisomesha ukimsaidia mzazi, wazazi Mwenyezi Mungu mwenyewe akasema kabisa kwamba sisi pepo yetu iko chini ya unyayo wa wazazi wetu. Haya, unaenda kumpa mpenzi, pepo yako iko kwa mpenzi wako.
Asante sana brother.
Haina shida ndugu yangu.
Mzee baba, inakuwaje?
Niambie bosi kubwa, shwari kabisa.
Naona harakati zinaendelea.
Harakati zinaendelea, mapambano yanaendelea.
Bwana, tupe maoni yako. Tupe maoni yako. Kumsomesha mpenzi wako ni mapenzi au kiherehere?
Mm.
Wewe unalionaje hili?
Mimi naona ni kiherehere kwa sababu nikisema mapenzi, hapana, dakika ya mwisho yanakuja kutusumbua. Mi naona ni kiherehere. Mtu anajipendekeza kumsomesha, lakini si mapenzi, ni kiherehere hii.
Ah. Kiherehere. Kwa maana hiyo swala zima la kumsomesha mpenzi wako sio jambo zuri.
Kwa upande tunaweza tukasema ni jambo zuri, lakini kwa upande mwingi sana mimi naweza nikasema sio jambo zuri, kwa sababu watu wengi, wimbi kubwa la watu waliowasomesha wapenzi wao wanakuja kuangukia katika mikono mibaya. Kwa hiyo mi naona ni kiherehere, kujipendekeza na dakika ya mwisho hakuna faida na hicho anachokifanya.
Sasa hapo kwenye kuangukia kwenye mikono mibaya unamaanisha nini? Labda ungefunguka zaidi.
Unahangaika kumsomesha, unahangaika kutafuta pesa kwa jasho kumsomesha, alafu watu wengine wanaenda kumfaidi au wanakuja kuangukia kwenye mikono ya mapenzi na mtu mwingine, sio na wewe tena.
Yaani kwa maana hiyo unataka kuniambia ni sawa na kwamba umemfungulia duka mpenzi wako, alafu mwisho wa siku anakuja kuolewa na mteja. Ndo maana yake.
Hiyo ndo point sahihi, au hiyo ndo maana sahihi.
Bwana, asante sana mzee baba.
Hamna shaka.
Poa.
Poa.
Kumsomesha mpenzi wako ni mapenzi au kiherehere? Kwa mtazamo wako wewe unaonaje swala?
Mtu ukishampenda kwamba huyu bwana mimi nampenda yule yule pale, hata walete kisu ni waweke hapa na kufa naye, yule ni mpenzi wako, ni halali kufanya chochote unachokitaka wewe.
Ndio. Ah.
Kwa hiyo unaweza kumsomesha ama usimsomeshe, yule ni mpenzi wako,
Kwa hiyo unavyoona wewe kumsomesha mpenzi ni halali?
ni halali.
Ni halali kabisa.
Eh.
Sawa sawa.
Kwanza ni mpenzi.
Ndio.
Yaani jina mpenzi. Yaani hicho kitu kimeshawaunganisha nyie watu wawili.
Ndio.
Kwa hiyo hapo sasa ni halali kumsomesha mpenzi wako. Kama hana elimu lazima umsomeshe.
Ni halali. Sawa sawa. Nashukuru brother. Eh bwana, mtaa kwa mtaa bado inaendelea. Eh bwana, bado tunaendelea. Mtaa kwa mtaa bado tuko mtaani kumsomesha mpenzi wako. Ni mapenzi au kiherehere? Niko na washikaji hapa. Tunajaribu kuzungumza mawili matatu kulingana na hii mada. Eh bwana, wewe unaonaje ndugu yangu? Kumsomesha mpenzi wako ni mapenzi au kiherehere?
Ni mapenzi yako.
Ni mapenzi yako.
Eh.
Kwa hiyo wewe unasema kwamba ni sawa kumsomesha mpenzi wako.
Ni sawa tu, yani uamuzi wako.
Ah, sawa sawa. Mzee wangu wewe unaonaje hili swala? Kumsomesha mpenzi wako?
Kumsomesha mpenzi wako ni sawa.
Ndio.
Kwa sababu mmefikia makubaliano.
Ya.
Sababu kutafuta mpenzi kuna ahadi mnapeana.
Ni kweli.
Na watu wanataka fedha, umpe fedha ili mkizi yale mlioyataka.
Au mlioyapanga.
Ila kama au mlioyapanga. Ila kama yeye alitaka umsomeshe na wewe ni mpenzi wako, haina shida kumsomesha.
Ah, sawa sawa.
Ila uangalizi, unaweza ukamsomesha, ndio mapenzi yanakwenda na wakati anaweza akachuja. Kwa hiyo atakapochuja ujihadhari na yote
Ah, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unapomsomesha mpenzi wako uwe tayari kwa matokeo yoyote.
yatakayotokea baadaye.
Hata akija kukubadilikia huko mbele ya safari, sawa tu.
Kwa sababu yalikuwa mapenzi na wewe ulichokihitaji kipindi kile ulikipata, basi tuseme ule msaada wa kumsomesha utaishia pale pale mapenzi yenu yatakapokwisha.
Sawa sawa. Ah, sawa sawa. Brother, wewe unalionaje?
Hivyo hivyo kama alivyoongea mzee bwana.
Au sio eh? Kamanda?
Hivyo hivyo kama alivyoongea bwana mkubwa, changamoto za mbele huwa haziangaliwi. Kwanza tunaangalia tu tulipo.
Sawa sawa.
Sawa na kufikiria kifo, kifo huwa hakifikiriwi. Swala la kukataa au kukubali hiyo maana huwa hatuifikiri. Tunachoangalia ni kwamba sasa hivi tuko wapi na tusaidiane vipi na tufike wapi. Swala la kubadilika ni yeye kama mwanadamu akibadilika basi tutaangalia mambo mengine.
Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa maoni yako unasema kwamba kumsomesha mpenzi wako ni sawa.
Haina tatizo. Haina tatizo.
Yaani kumsomesha mpenzi ni sawa kwa sababu utampa elimu.
Sawa sawa. Ndio.
Ile elimu hata kama ikukusaidia wewe, basi ile elimu inaweza ikawasaidia watu wengine ambao ni binadamu kama wewe, itawasaidia kutatulia matatizo yao. Yeah.
Sawa sawa. Bwana, naona mawazo yanatofautiana. Wapo wanaosema kwamba kumsomesha mpenzi wako si sawa, wakihofia kwamba baadaye anabadilika na wanaenda kunufaika watu wengine, wewe unakuwa tayari umeshaingia hasara. Lakini wengine wanasema kwamba ni sawa, kikubwa ni kwamba tu jihadhari kwa chochote kitakachokuja kutokea huko mbele ya safari, lakini kumsomesha mpenzi wako, wengine wanasema ni sawa. Mtaa kwa mtaa bado tunaendelea. Serash TV. Bwana, inakuwaje kamanda?
Safi.
Naona kama kawaida.
Kama kawa.
Bwana, hebu tupe mawazo yako kwanza. Kumsomesha mpenzi wako ni mapenzi au kiherehere? Kwa mtazamo wako wewe unavyoona.
Kwangu kiherehere.
Kiherehere? Kwa nini?
Siwezi yaani kumsomesha afu baadaye anakuja kutoka kwa mwingine.
Aha. Bwana, asante sana. Kumsomesha mpenzi wako, wewe unalionaje swala? Ni mapenzi au kiherehere?
Ni kawaida.
Kawaida kumsomesha mpenzi, au sio? Lakini walio wengi wanalalamika kwamba wanaona kwamba si sawa. Wewe unawaambiaje watu kama hao?
Wapi? Hamna, hiyo ni kufumba macho tu.
Unafumba macho tu. Bwana, jamaa anasema kumsomesha mpenzi wako ni kawaida. Wewe fumba macho tu. Jamaa anatuambia fumba macho. Jipange.
Fresh.
Kumsomesha baby baby mapenzi au kiherehere?
Kiukweli mapenzi.
Eh. Ni mapenzi.
Ni mapenzi.
Hapo sawa, fresh ndio sio?
Sawa.
Lakini wadau wengi wanapinga hili swala.
Kiukweli
Yeah.
wapo wanaopinga na wapo wanaokubali. Kwa sababu gani?
Yeah.
Unaweza kuwa na mapenzi ya kumsomesha, yeye akafanikiwa, asikujali.
Yeah.
Huko mbele akapata wasomi wenzake.
Kwa hiyo kwa mtazamo wako wewe kumsomesha mpenzi ni sawa, au sio?
Ni sawa tu.
Sawa sawa.
Hakuna ubaya wote.
Sawa sawa. Basi poa, kumsomesha mpenzi wako ni mapenzi au kiherehere? Toa mchango wako wa mawazo, comment hapo chini. Serash TV, Man Odo bado anasukuma gurudumu mtaa kwa mtaa. Yes, bana, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipochukua muda wangu kuweza kukushukuru wewe ambaye umetenga muda wako kuweza kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mpaka hapa tulipofika, kipindi cha mtaa kwa mtaa kinatia nanga. Lakini nipende kukukumbusha wewe ambaye bado huja subscribe, Tafadhali tumia muda huo basi kusubscribe hapo chini, na ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa pale tu tutakapokuwa tumeweza kuupload content mpya kutoka hapa Serash TV. Na ukifanya hivyo basi tutakuwa tuko pamoja. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba wiki ijayo tutakuwa na mada mpya. Mada hii inaelezea umuhimu wa elimu katika mafanikio. Je, elimu inaweza ikakusababisha ufanikiwe katika maisha yako? Kwa kuzingatia maisha halisi ambayo wanaishi walimu wako waliokufundisha wewe mpaka hivi sasa. Maisha ya walimu wako waliokufundisha wewe mpaka hivi sasa yakoje? Je, kuanzia hapo elimu inaweza ikakupelekea wewe ufikie mafanikio? Tafadhali usikose kwa nami katika Mtaa kwa Mtaa toke hapa Serash TV. Langu jina naitwa Man Odo. Mpaka next time, bye bye.